Information nyoko napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Willy Ngoma amekufa wala amefungwa? Njo sikiliza kui radio ya Rwanda usikie nini yenye banasema kuhusu Willy Ngoma.
Intare kuba M23. Koloneli Willy Ngoma yishwe muri operasiyo yateguwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Tugiye kugenda tubyinjiramo gatanu kuri gatanu, tureba urupfu rw'uyu mugabo byagenze bite. Ni urupfu rwatunguranye bikomeye cyane, ni urupfu ruri kuvugwa muri iki gitondo. Mugabo muri iki gitondo abamenyeshamakuru bacu mugabo bari i Goma aho uyu murambo uri wa Koloneli Willy Ngoma, bikaba biri kuvuga ko yishwe muri iri joro, ariko urupfu rwe mugabo rukaba rukomeje kuba amayobera. Waciye urarumira Goma.
Nazo unasikia, hatujue Kinyarwanda lakini tunasikia hii radio ya Rwanda iko na confirme kama kuko murambo, murambo kama ni maiti yenye ilifika kama Goma, sijue venye banasikia Kinyarwanda batapima pia kutufasiria mzuri kama Willy Ngoma alikufa mwi mapambano bako napambana huku Masidi Kivu, kama mu plateau, sijue kama mu haut plateau alikufa. Bengine wanaleta information oh, bali mufunga na matraki ya minerais. Donc iko information ya vérifier, sababu tunajua gisi Rwanda inaendaka na manipuler. Donc media ya Rwanda inaendaka na manipuler kila wakati. Donc biko natafuta bajue, donc sijue kama wanatafutaka baone température ya bakongole ama kubadistraire tu, njo banaendaka na créer mabitu bitu saa yote, oh fulana amekufa, oh fulana amefungiwa, oh njo vi balikuwaka, oh Laurent Nkunda banamufunga. Kumbe Laurent Nkunda bamufunga iko hapa pa Rwanda kitako iko libre leo, njo ule anaanza kuya tena kutumika na M23. Na tulisikia hapa ONU UN ilisema kama donc banataka kumpatia poste ya mzuri sana ya kabambi mu M23 akwetumika. Sasa mtu mwenye alifungiwaka banampatia tena poste yake kutumika aye, manake miaka yenye bali mkondani akakule Rwanda njo iliisha enea, njo sasa banamulibérer. Sasa kama banamulibérer na yeye ni Congolais, kwa nini habakumrudisha huku Kongo wakati yeye ni Congolais? Bamemulibérer, balimfungaka kule, banamulibérer Congolais au balimfungaka Congolais, banamulibérer, banamuleta tena njo mu rébellion, wakati balimfungaka juu ya affaire ya rébellion, juu ya affaire ya mauaji. Tena après kumcondamner kule Rwanda, ole bamurudishe ku gouvernement ya Congo, banamurudishe, banataka kumurudisha njo ku M23 akuye kuanza tena kazi uko. Unaona vile vitu saa we mtu mzima uko nalamuka unasema oh, Laurent Nkunda balimufungaka iko Rwanda, balimufungaka iko Rwanda, Laurent Nkunda Congolais balimufungaka iko Rwanda. Sababu unakuwa unasema vile unawazaka nini? Na kama unaona mchezo yenyewe napita hapa sasa, aba batu balishaka zoea kutudistraire, bana créer lukitu lumwa hivi, bakongole banabakia mkusema sema, nabo banabakia mkufanya vyabo, kisha bako na cheka. Hii information ya Willy Ngoma iko information à vérifier. Tunajua Willy Ngoma hakufungwa wala hakubebewa kama wapi kwenye biko nasema ni kweli huku kufront njo kwenye iko juu balikuwa na renforcer basoda yabo, balikuwa nataka baende mpaka Uvira, donc bapigane Uvira, bavuke baende mpaka Kalemi kule tu njo kwenye iko. Na kama amekufa basi aya, kila mtu atakufa, lakini iko information à vérifier, sababu hizi maradio za Rwanda zinaendaka naongea mabitu comme si bana balipaka baonge bitu moa hivi, batu babakie mu madistraction, kisha nabo huku biko nafanya vyabo. Unaona? En bref, radio ya Rwanda inatangaza kama Willy Ngoma amekufa, banaleta Murambo, Murambo njo maiti, banaleta Murambo Goma leo asubuhi, leo mugitondo, gitondo sinjo asubuhi mukinyarwanda, tunajua, tushajua, tuko obligé kujua. Leo gitondo kuko mnani Murambo yenye ilitoka ngambo ya Sud Kivu, Murambo wa Willy Ngoma njo banasema. Lakini sasa hii information iko information à vérifier, sababu mwanadamu ni mwanadamu tu, risasi haichague. Tuko na bakataza hapa vita, Abapende kusikia hiyo mavita benye bako nenda na créer huku bako Doha mkufanya mazungumuzo. Kwa nini hamwezi chunga mazungumuzo iishe? Kama hamutaelewana njo muendeleshe vita. Huko muko mazungumuzo, huku pia muko nafanya vita. Mimi nawaza watu wanafanya kitu kimoya. Muko mazungumuzo, muchunge mazungumuzo iishe, kama muelewane njo muendeleshe vita kwenda kumtosha Tshisekedi. Lakini hamuyamaliza mazungumuzo, munaendelesha tu vita. Vita yenyewe hakuna kwenye muko naenda, eh? Muko napigana tu bazalendo, munatapita bana bapiga, munarudia. Munataenda huku bana bapiga, munarudia. Sasa aone kama muko najipatisha tu haya bure, mtaka kumalizika bure. Bazalendo biko ba mingi sababu ni population ya mungini njo muko napigana nayo. Muko napigana na ba population civile. Unaya vita ya ba population inakuwaka ya mubaya sana kushinda hata ya basolda. Ingekuwa heri muchunge mazungumuzo ya Doha, kama inaisha njo munaanzana tena na vita kama munaona ampatane. Lakini ima vita vita saa ya bipofu ya kwenda na ingia ingia tu, kwenda na ingia ingia tu, inaweza kubakosti. Ni mavita moya yenye iko inutile yenye muko nafanya. Muko déjà ma meza ya mazungumuzo, ole muongee mumalize njo mufanye vita, lakini muko naendelesha tu kurenforcer basoda, kurenforcer na basoda benye muko na renforcer hakuna kwenye bako naenda. Banaenda Nyangezi, bazalendo banarudia nabo mbio. Banaenda Kabare, bazalendo banarudia nabo mbio. Daire Kabare ilikamatiwa jana mpaka kunini ku paroisse ya Kabare, bazalendo baliingia tena bakakuya ti Mudaka. Saa hii bako mu 17 km na Bukavu, sababu Mudaka haiko mbali na nini na Bukavu. Unaona? Donc ni hatari. Mais vraiment media yote ya Rwanda iko naongea na inasema kama Willy Ngoma amekufa kuile vita ya Sud Kivu biko napigana na bazalendo. Njo media ya Rwanda. Media mingi ya Rwanda inaconfirmer kama Willy Ngoma amekufa. Sababu bako naonesha gari ilipare gari zima gari zenyewe bazalendo balipika balilunguza magari, asema naye alikuwa ndani ya ile jeep. Njo balipiga bombe wakati ililungula, njo alikufia ndani. Donc ma version ko mingi, lakini sasa iko information moya vérifier sababu abenzetu bo habasemake kweli. Media yabo inakuwa nasema bongo ya mingi sana. Lakini media ingine ya Rwanda inasema kama Willy Ngoma alifanya njo accident wakati bazalendo balikuwa biko na bafata bo balikuwa biko na kimbia na gari, njo sasa gari zikagongana, gari kapinduka ikaanguka, njo Willy Ngoma akakufia ndani. Bengine banasema kama Willy Ngoma baliingia mu embuscade ya bazalendo, njo bazalendo bakabapudrie bakalunguza na magari na Willy Ngoma na bengine bakamalizikia pale. Donc ma version iko mingi, ni question ya kuvérifier information, kujua ukweli iko wapi na bongo iko wapi. Lakini sie bakongomani kitu kenye kinatuconcerne sana, amani njo sie tunataka. Hii mahabari habari, oh nani alikufa, oh nani ko mzima, sijue kama itatusaidia sie bakongole. Sike tunataka ni amani tu. Vita inauaka wakati kunaenda kuvita kichwa kichwa, ujue tu kama kuna mara risasi itakupata. C'est pourquoi vita haiko mzuri, si tu vita ya masasi ni ya mubaya, ni mara 10 hata vita ya mangumi. Vita ya masasi inauaka tu, haichaguake hata wenjo kibamba, wenjo nani, wenjo mwenyewe unakuwaka mbele mbele sana kumedia saa yote kuongea ongea, oh wenjo unasema kama donc risasi kikupata unaenda juu risasi ni kitu ingine. Unaenda kwa matelevizio ya Burundi, Burundi wanasema kama soda wa Burundi njo mwenye alipika Willy Ngoma masasi. Sasa unaona kama version inakuwa mingi. Information ni ya kuvérifier tu, sababu mambo mingi ilishaongelewa, lakini kweli hatuijue sababu M23 yo peke haiyafanya communiqué. Na bazalendo ya Tongo Rutshuru kule banarevendiquer kulunguza jeep ya M23 na banasema kama ni abo njo benye bamemuua Willy Ngoma na batu yake. Donc banalunguza gari za mingi entre Tongo ama na sababu village ingine yenye balitaya pale. Sasa unaona kama version bado zikingali naongezeka.
Bazalendo ya Tongo banasema bonjo wenyewe bamepiga jeep ya Willy Ngoma. Huku Burundi banasema kama basoda ya Burundi njo balipiga Willy Ngoma masasi kule mu Sud Kivu. Gouvernement ya Congo imeanza kuidentifier bazalendo Sud Kivu na kubapokeza pesa yabo cash. Mulikuwa nalalamika oh, gouvernement ebajue nini, bako na baidentifier, banampatia mutu brevet na banampatia pesa yake cash.